Liliwafanikisha ni umoja wa roho. Tunapozungumzia umoja wa roho tunamaanisha nini? Kunia mamoja katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ule mstari wa 3 tunaona hawa wakati wanaanza safari walikuwa wamekubaliana. Hawakuwa wametofautiana. Sauli na mtumishi wake walikubaliana, wao lengo lao lilikuwa ni moja, kutafuta nini? Punda waliopotea. Hawakuwa na jambo jingine. Kama ambavyo tumeona huko kwamba ukitaka kufanya jambo lazima uhesabu gharama. Kwa hiyo wao waliamua kwamba safari yao ni ya kutafuta nini? Punda. Na ndio maana walifungasha chakula cha kuwatosha wakaondoka. Lakini ule mstari wa 8 mpaka wa 10 tunasoma hivi: Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Mstari wa 9, hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa mwonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji. Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vyema, haya twende. Wakaenda mpaka mji ule aliyokuwamo mtu wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona huo umoja wa roho eh? Sehemu nyingine maandiko yanasema wawili wakipatana jambo lolote lile, kwenye ile Mathayo 18:19 mpaka 20. Mathayo 18, Mathayo 18, 19, 20. Tunasoma hivi: Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona mapatano au umoja ambapo uliweza kuwasaidia Sauli mwana wa Kishi na mtumishi wake, wakakubaliana wakaenda. Kwenye kitabu cha nabii Amos anasema, je, watu wawili wanaweza kutembea njia moja pasipo kupatana? Haiwezekani. Kwa hiyo tunaona hawa ndugu wakawa wamekubaliana, na makubaliano yao tunaona yaliwalipa huko mbele. Walipoendelea kwa nabii hawakupata tu jibu la punda kwamba wako wapi, lakini Mungu alifunua mpango wake kwamba amemkusudia Sauli awe mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ile Samueli wa kwanza 14 mstari wa kwanza na ule wa 6 na wa 8 tunapata habari za Yonathani na mchukua silaha wake pia, na wenyewe walikuwa na mapatano na Mungu akawapa ushindi. Mstari wa kwanza anasema, basi ikatukia siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na tuwavukie Wafilisti ngomeni pale ng'ambo ya pili. Walakini hakumwarifu nani? Babaye. Ule mstari wa 6 na wa 8 tunasoma hivi: basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, angalia mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako.
Ndipo Yonathani akasema, tazama, sisi tutawavukia watu hawa na kujidhihirisha kwao. Nao wakituambia hivi, ngojeni hata sisi tuwafikirie, ndipo tusimame pale pale mahali petu, tusiwapandie. Lakini wakisema hivi, haya ninyi tupandieni sisi, hapo ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hii itakuwa ndiyo ishara kwetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona huo umoja wa roho. Yonathani na mchukua silaha zake. Mchukua silaha wa Yonathani anasema, anapewa lile wazo kwamba tuwavukie hawa. Kulikuwa na vita wakati Mfalme Daudi na maaskari zake wanaweka kikao, wanapanga namna ya kuwakabili wale maadui. Lakini kabla ya kuwakabili, unaona Yonathani na mchukua silaha zake wanakubaliana, wanasema hakuna kitakachomzuia Mungu kuokoa, ikiwa ni kwa wengi au wachache. Wanakubaliana kwamba twende. Sasa Yonathani anamsikiliza mchukua silaha wake. Mchukua silaha wake anasema moyo wangu ni kama moyo wako. Yaani vile unavyoona na mimi sina kizuizi. Wewe ukiona vema twende. Na unaona kweli ule umoja walipoenda, ukiendelea kusoma pale unaona kwamba walipo wakabili wale maadui wale Wafilisti, Mungu akawapatia ushindi. Lakini pia kama tulivyoona kwa wale wakoma wanne, na wao walikubaliana, walikuwa na umoja wa roho, hawakutofautiana. Hakuna mtu ambaye wakati wanaendea nani kwenye kambi ya Washami, hakuna mtu aliyekuwa anasema kwamba aliyekuwa na mashaka. Lakini wote walikuwa wamekubaliana, wanasema kama kufa tufe, twendeni huko huko. Ni kwa sababu walikuwa na roho moja. Na Mungu alipoona ile roho moja, Mungu alipoona ule mshikamano, akaamuru baraka kama neno la Mungu linavyosema. Maandiko yanasema kwenye Zaburi kwamba ni vema kama ndugu wakikaa kwa umoja. Wanapofanya hivyo, huko ndiko Mungu alipoamuru baraka. Kuna baraka za kuinuliwa ambazo zinategemea umoja, umoja wa roho. Huwezi kuzifikia kama hakuna umoja wa roho. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jambo la 12, mstari ule wa 11 mpaka 13. Samueli wa kwanza 9:11 mpaka 13. Tunasoma hivi: hata walipokwea kwenda mjini, wakakutana na wasichana wanatoka kwenda kuteka maji. Wakawaambia, je, mwonaji yuko? Nao wakawajibu wakasema, yuko. Tazama, yuko huko mbele yako. Fanyeni haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini. Na maana hakuwepo. Kwa sababu watu wanadhabihu leo katika mahali pa juu. Mkiingia mjini tu mara mtamwona, kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula. Maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja, kwa sababu yeye ndiye anayeibarikia dhabihu. Kisha hao watu walioalikwa hula. Basi kweeni sasa, maana wakati huu ndio mtakapomwona. Nao wakakwea kwenda mjini. Nao walipokuwa wakiingia mjini, tazama, Samueli akawatokea kwenda mahali pa juu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hapa tunaona wamekubaliana sasa kwenda kwa nabii, na njiani wanakutana nao wasichana. Na kwa sababu hawajawahi kwenda kwa nabii hata siku moja, ni wageni, wanawauliza wale wasichana. Na hao wasichana unaona wanawapatia maelekezo ya kufanya. Wanaambia mtampata, lakini leo ndio siku anakuja, na fanyeni haraka kabla hajapanda kwenye huduma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapo tunajifunza nini? Kila hatua unayoiendea, Kila hatua ya kukiendea kiwango kingine cha mafanikio huhitaji maelekezo pasipo kukosea. Tuko pamoja? Eh? Yaani ili kutoka kiwango kimoja na kwenda kiwango kingine ni lazima upate maelekezo yatakayokusaidia. Tunapomwangalia hata Yoshua, maandiko yanamtaja kwamba Yoshua alikuwa na moyo wa uhodari na ushujaa mwingi, na alikuwa anapigana vita na kushinda. Lakini vile vita vyote ambavyo Yoshua alikuwa anashinda, ni siri ya mafanikio yake au siri ya ushindi wake ni kwa sababu alikuwa anafuata maelekezo. Na wakati alipoenda kwa mazoea, ni kweli kulikuwa na maelekezo ya Mungu, lakini watu wake wakaenda kwa mazoea. Yule Akani akamkosesha, akufuata yale maelekezo. Tunaona waliweza kupigwa na kushindwa katika vita na mji mdogo tu wa Ai. Kwa hiyo kila wakati unaposhinda, unapopata ushindi, unatakiwa unapoenda hatua nyingine, unatakiwa pia upate maelekezo mengine. Unaona huku tayari hao walikuwa na maelekezo, wameelekezana mpaka wakafika hapa. Lakini hapa sasa wanakutana na maelekezo mengine. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tunapaswa, ili tuweze kufanikiwa, tunapaswa kufuata maelekezo kila wakati. Kabla ya kwenda hatua nyingine, tunahitaji kupata maelekezo kutoka kwa Mungu. Ndio maana hata Mariamu mama yake Yesu aliwaambia walipokuwa kule kwenye harusi ya Kana, anawaambia atakalowaambia nini fanyeni. Na Yesu alipoambiwa na mama yake, anamwambia mama, nina nini nawe? Saa yangu haijawadia. Kuonyesha kwamba na yeye Yesu mpaka apate maelekezo, mpaka asikie maelekezo. Na Yesu hakufanya jambo lolote bila kusikia kutoka kwa baba yake. Maana yake hakufanya bila maelekezo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tunaona katika maandiko ambayo tumesoma waliweza kufanikiwa kukutana na nani? Na nabii. Waliweza kumpata kwa kufuata nini? Maelekezo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Jambo la 13. Tambua majira ya kujiliwa kwako. Kwenye somo letu mstari ule wa 15, mstari wa 21, baada ya Sauli kuambiwa maneno na nabii, ule mstari wa 21 tunaona majibu ya nani? Majibu ya Sauli. Tunasoma hivi: Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenyamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli? Na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamini? Kwa nini basi kuniambia hivyo? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa tunaona hata baada ya Sauli mwana wa Kishi kuambiwa na nabii kwamba Mungu amemkusudia yeye ndiye awe mfalme wa Israeli, yeye mtazamo wake anaangalia hali aliyonayo, anaangalia ukoo wake, anaona yeye hafai kuwa kwenye hiyo nafasi. Na kilichoweza tu kumsaidia ni pale alipobadilisha mtazamo. Ili uweze kwenda katika kiwango kingine, ni lazima Ubadilishe mtazamo. Vile vile wewe unavyojiona, uwe na mtazamo wa vile Mungu anavyokuona, sio vile wewe unavyojiona. Uwe na mtazamo pia wa vile Mungu anavyokusudia katika maisha yako. Kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile 6 mstari wa 11 mpaka 16 tunapata pia mtazamo mbaya ambao Gideoni alikuwa nao, tofauti na vile Mungu ambavyo alikuwa amemkusudia. 11:16 Waamuzi tunasoma hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Unaona mtazamo wa Mungu. Mungu anamuona Gideoni ni shujaa na anamwambia, anamtia moyo, anamwambia pamoja na kwamba unapitia katika hali ngumu, unakabiliana na hali ngumu, lakini Bwana yu pamoja nawe, na wewe mpaka sasa hivi ni shujaa. Majaribu uliyoyapata hayakufanyi wewe usiwe shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa na ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Unaona mtazamo wake. Yeye anafikiri atafanya yeye, kumbe ni Mungu ndiye anayefanya. Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Haleluya. Ukiendelea kule mbele unaona akaanza kumwambia Mungu, kama nimepata kibali mbele zako basi unipatie ishara. Akawa anamwambia Mungu, nitafanya hivi, kama ikitokea hivi basi nitajua wewe kweli Mungu uko pamoja naye. Na akawa akifanya, Mungu anathibitisha kwamba yuko pamoja naye, na ndiye aliyeweza kwenda kufanya nini? Kuwapiga na kuwashinda Wamidiani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ni baada ya kubadilisha nini? Mtazamo wake. Unajua wakati mwingine hali tulizonazo unaweza ukajifikiria, Mungu anaweza akawa na mawazo makubwa sana kuhusiana na huduma yako, maisha yako, lakini unapojitizama unasema hivi kweli ni mimi? Mimi kabisa? Unaangalia hali ulionayo, hali ulikotoka, labda katika ukoo wenu hakuna hata mtu mmoja ambaye amefikia hicho kiwango, kama ilivyokuwa kwa Sauli. Hakukuwa hata na mfalme. Ndio maana Sauli anapoambiwa kwamba wewe ndio utakuwa mfalme, anashangaa. Lakini Sauli aliweza kuwa hivyo kwa sababu walipokaa, ukiendelea kusoma pale, unaona walikaa wakazungumza kwa muda mrefu na nabii akamwelewesha kwamba Mungu amenionyesha, amekuchagua wewe. Baadaye Sauli akabadilisha mtazamo na ndipo akaweza kuwa mfalme. Jambo la mwisho, haya yote, hizi hatua zote ambazo tumejifunza, hizi hatua 14 na hii ya 15, Zitatusaidia tu, kwa sababu hili somo tunalojifunza lengo lake Mungu anataka kututoa kwenye kiwango cha maisha cha chini tulicho nacho na kutuinua. Tuliona kiwango kipo cha chini, kipo cha katikati, kipo cha juu, kipo cha kileleni. Kwa hiyo viwango tunatofautiana, na viwango hivyo ndivyo vinavyoamua aina ya maisha ya mtu anayoishi. Unajua kuna watu ambao sasa hivi hawapandi tena haya mabasi haya public haya ambayo ya kila mtu anapanda, si ndio? Yaani mtu tayari sasa ana usafiri wake huko alishatoka, sawa. Akitaka kusafiri anaondoka na private, usafiri wake wa private wa kwake mwenyewe, au kama gari yake ina matatizo, kwa sababu ukishakuwa kwenye hicho kiwango utapewa hata gari na mtu mwingine. Bwana, chukua hii gari uende nalo. Wewe upaswi tena kupanda hizi Noah, mnabanwa wanne. Sogea hapa, unatakiwa kae wanne. Yaani hayo tunapambana nayo kwa sababu kiwango chetu ndio kinaamua maisha yetu ya wewe. Lakini unapokuwa juu, mambo mengine yatabaki kuwa historia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ndilo kusudi la Mungu. Na Mungu huwa hasemi neno bila kulitimiza. Kama Mungu amefunua ili neno, ili somo, ina maana kwako wewe, kwangu mimi ambaye ninasikia, nimepata neema ya kusikia somo hili, ni kweli Mungu amedhamiria kukuinua. Haleluya. Mungu amekusudia kubadilisha maisha yako na yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu Mungu amekusudia kubadilisha maisha yetu, ndio maana anatufundisha ili somo. Anatufundisha hizi hatua ambazo hizi hatua ukizifuata ukafanya kama ambavyo Sauli na mtumishi wake walizifuata na tunaona wakafanikiwa, na wewe pia utafanikiwa. Lakini jambo hili la mwisho ambalo ndio nataka sasa ulielewe, haya yote yatakuwa bure kama tu huwezi kuthamini na kutambua heshima usiyostahili ambayo Mungu amekupatia. Kwenye ule mstari wa 22, hiyo pointi ya mwisho, thamini na kutambua heshima usiyostahili ambayo ni neema ya Mungu na usiipungukie. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza 9:22, 27. Naye Samueli akamtoa Sauli na mtumishi wake, akawaleta ndani sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa. Nao jumla yao walikuwa kama watu 30. Samueli akamwambia mpishi, lete ile sehemu niliyokupa, hiyo niliyokuambia iweke akiba. Basi mpishi akatoa paja na nyama iliyokuwa juu yake akaiweka mbele ya Sauli. Samueli akasema, iliyowekwa akiba ndiyo hiyo, iweke mbele yako ule, Kwa sababu umewekewa hiyo wewe hata wakati uliokusudiwa. Maana nalisema nimewaalika watu. Basi Sauli akala pamoja na Samueli siku hiyo. Unaona, kwenye hiyo hafla kulikuwa na watu hao ambao idadi yao imetajwa. Lakini hapa wageni ambao walikuwa ni pale, mgeni rasmi alikuwa ni Nabii Samuel. Kama tulivyosikia wale wasichana kule wanasema hakuna kitakachofanyika, hakuna mtu atakayekula mpaka nabii amefanya nini? Amepanda. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa katika ile hafla tunaona waliokuwa karibu na mgeni rasmi ni nani? Sauli mwana wa Kishi pamoja na mtumishi wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema basi Sauli akala pamoja na Samueli siku hiyo. Hata waliposhuka kutoka mahali pa juu na kufika mjini, akaongea na Sauli darini. Nao wakaamka alfajiri. Kisha kulipopambazuka, Samueli akamwita Sauli darini akisema, inuka nikupeleke kwenu. Basi Sauli akainuka, nao wakatoka wote wawili, yeye na Samueli. Hata walipokuwa wakishuka mwisho wa mji, Samueli akamwambia Sauli, mwambie mtumishi atangulie, naye akatangulia. Bali wewe simama hapa sasa ili nikuambie neno la Mungu. Akaendelea kuambiwa neno la Mungu zaidi kwa ajili ya kumwandaa. Bwana asifiwe sana. Sasa jambo ambalo ndio la mwisho, thamini na kutambua heshima usiyostahili au neema ya Mungu na usiipungukie. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna maandiko yanasema mkiangalia sana mtu asiipungukie nini? Neema ya Mungu. Na kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 1 anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Haleluya. Mstari wa pili anasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Unaona, Sauli na mtumishi wake walipewa heshima na nabii. Na maandiko yanasema mtu yoyote akinitumikia Mungu pia atamheshimu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Hayo ndiyo mambo yanayotufundisha kama tuna kiu ya kukiendea kiwango kingine cha mafanikio. Tukifanya hayo mambo, basi tutaweza kufikia kwenye lile lengo, kwenye lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na tayari tulishaona huko nyuma kwamba mtu mwenye nafasi ya kuinuliwa kwanza ni yule mtu ambaye ameokoka na yule ambaye anaweza akaokoka. Hayo ndio mambo ya msingi yanayomfanya mtu aweze kuinuliwa kibiblia. Kuinuliwa kibiblia ni pale nafsi zote za mwanadamu zinapokuwa zimefanikiwa: roho, nafsi na mwili. Nafsi inayozungumzia ufahamu au akili. Hayo ndio mafanikio ya kibiblia. Lakini mafanikio tu ya kimwili, hayo sio mafanikio. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tusimame. Kila mtu anajua maisha yake Yapo kwenye kiwango gani na anatamani nini? Mungu ametufundisha ya kwamba inawezekana Mungu kutuinua, inawezekana Mungu kutushangaza na kututoa katika viwango vile vya chini na kutuinua. Ni wewe tu, kama ambavyo tumeona masharti ya kuinuliwa. Sharti la kwanza ni pale unapoamua kumpa Yesu maisha yako, kumfanya yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo unakuwa na nafasi ya kuinuliwa. Lakini pia kwa yule mtu ambaye alishampa Yesu maisha yake, kuna wakati wa Mungu wa kumwinua. Muombe Mungu atusaidie kuchukua hizi hatua zote hizi, ili lile kusudi la Mungu alilolikusudia liweze kufanyika na kutokea kwetu. Mungu aliyemwezesha Sauli mwana wa Kishi pamoja na mtumishi wake, ni yeye yule hajabadilika, ana uwezo wa kutuwezesha sisi pia. Mungu aliyemwezesha Yonathani na mchukua silaha wake, ni yeye yule hajabadilika, atatuwezesha pia sisi. Mungu aliyemwezesha Yoshua na Caleb ana uwezo wa kutuwezesha pia sisi. Sasa ni wakati wa kwenda mbele za Mungu. Unajua maisha yako, na muombe Mungu akusaidie katika haya tuliyojifunza, tuweze kuyaweka kwenye vitendo, tuweze kuyaweka kwenye vitendo, ndipo yatakapoweza kuleta badiliko katika maisha yetu. Ndipo tutakapoona maisha yetu yakiinuliwa, maisha yetu yakijengwa, maisha yetu yakiuishwa. Hebu twende mbele za Mungu, kila mmoja hebu msihi Mungu aweze kukusaidia. Chukia hali ya kuwa chini, tamani maisha haya ambayo Mungu anatufundisha ndio maisha ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hebu twende mbele za Mungu, tumwombe Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova. Wewe ni baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Tazama Bwana, umesema neno lako halitashuka bure. Umelileta neno ili ukawa na makusudi kwa ajili ya kila mmoja wetu, na umesema neno lako litafanikiwa na kutimiza makusudi yake kama ulivyolituma. Ninaomba mafanikio ya neno lako katika maisha yangu. Saidie Jehova, saidie watu wako ambao wameketi na kutoa muda wao kwa ajili ya kusikiliza ujumbe huu, ujumbe ambao ninaamini kama tukifuata hizi hatua ambazo Mungu umetufundisha, maisha yetu hayatakuwa vile yalivyokuwa. Mabadiliko makubwa yatatokea. Tunakushukuru kwa sababu Mungu una kitu cha ziada. Una zaidi ya vile tunavyofikiri. Una zaidi ya vile ambavyo tunaomba. Kwa sababu tunaona ulimshangaza hata Sauli. Yeye hakutegemea kwamba atakuwa mfalme. Lakini wewe Mungu ulimshangaza. Wewe Mungu ulimchagua. Tunakushukuru kwa sababu nasi pia umetuchagua. Ndio sababu umetupa nafasi ya kuweza kusikiliza ujumbe huu. Tunaomba neno lako Bwana wa majeshi liweze kuwa na matokeo katika maisha yetu, liweze kuwa na mabadiliko chanya ambayo umeyakusudia kwa ajili ya maisha yetu.
Tunaomba tukiamini ya kwamba Mungu, wewe ni Mungu unayesikia na kujibu maombi yetu. Tunakushukuru, tunakurudishia sifa na heshima kwenye kiti chako cha enzi, tukisema asante, na watu wote tuseme amen. Amen. Tumshangilie Mungu zaidi. Shangilie Mungu zaidi. Shangilie Mungu zaidi na zaidi. Shangilie Mungu zaidi. Haleluya. Mungu awatendee mema. Tawatamkia maneno haya ya baraka na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda. Atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili. Tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atubariki. Amen.